Umekuwa ukisimama nasi kwenye kila hatua.
Pia kwenye sherehe hii imehudhuriwa na waziri wa nishati Mheshimiwa Medard Kalemani. Mheshimiwa Kalemani, una lipi la kuongea kuhusu Total katika miaka yake hii 50?
Kwanza nakushukuru sana mtangazaji, na napenda niwashukuru sana Total kwa kutualika serikali katika kuadhimisha miaka 50 ya uwepo hapa nchini. Total ni kampuni kubwa ya mafuta kati ya kampuni nyingi zinazofanya biashara na shughuli za mafuta hapa nchini. Ninachoweza kusema tu kwa Watanzania kuhusiana na kampuni ya Total kwenye sekta yetu ya nishati. Hivi sasa, hivi karibuni wameanza kushirikiana na serikali. Tanzania hatujagundua mafuta. Tunayo gesi ya kutosha, lakini mafuta hatujagundua. Tumeanza mazungumzo na Total kwa ajili ya kufanya utafiti wa kina ili na Tanzania tuweze kugundua mafuta kama wenzetu Waganda walivyogundua mafuta kupitia Total. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwa kushirikiana na Total, inshallah tutagundua mafuta si muda mrefu, kwa sababu tunafanya utafiti katika maeneo ya Mbele kwa kuanza kuzungumza na wao, lakini pia kando kando wa ziwa Tanganyika, lakini na maeneo mengine ya Tanga. Kwa hiyo ushiriki wa Total katika sekta ya nishati ni mkubwa sana, na tunatarajia kuwa na mchango mkubwa, na hasa tutakapogundua mafuta, kwa sababu dalili za kugundua mafuta zipo. Mara ambapo kuna gesi mara zote kunakuwa na mafuta. Kwa kushirikiana na Total ambao mazungumzo tunaendelea nayo, si muda mrefu wa Tanzania tuwape matumaini. Taratibu za utafiti na majadiliano yanapokaribiana, basi ni matumaini yetu kugundua mafuta ili baadaye Watanzania nao tuanze kuzungumza masuala ya mafuta. Huo ndio mchango wangu kwa leo kwa Watanzania kupitia Total, ambacho ningeomba Watanzania kutoa ushirikiano kwa makampuni ya Total na mengine ili yaweze kufanya kazi zenye tija ambayo itakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu.
Kwa kuendelea kutuamini na